Tutaanza kusafirisha makaa ya mawe ambayo yatakwenda kuongoza na kuendesha viwanda katika nchi ya India. Ruvuma tuko juu. Ruvuma tuko juu. Kuna mambo mazuri yanaendelea, lakini hiyo haitoshi. Tunataka kuhakikisha viwanda ndani ya nchi tunavitosheleza katika nishati ya makaa ya mawe. Ndugu zangu, mwenyekiti, lingine naomba wajumbe wa halmashauri kuu watambue, hivi karibuni tulipata watalii takriban 50 kutoka nchi mbalimbali duniani walikuja kufanya utalii katika mto Ruvuma ndani ya wilaya ya Tunduru. Fedha ilibaki Tunduru na wananchi walipata fursa mbalimbali. Naomba tuendelee kuwapokea watalii wetu wanapokuja ndani ya mkoa wetu ili waendelee kuvutana. Walikuja wachache wakawavuta na wengine wakaja, na watalii hao tunategemea katika tamasha la utalii tutakalolifanya kule Nyasa la fukwe, watakuja na wengine kutoka nchi mbalimbali duniani kuja kuona fukwe zetu ndani ya wilaya ya Nyasa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kuwakaribisha wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa kushiriki tamasha la fukwe ambalo tunakwenda kulifanya mwezi wa 12 mwanzoni katika wilaya ya Nyasa, kutangaza fukwe za wilaya za Ziwa Nyasa ili kukaribisha wawekezaji kutujengea mahoteli na campsites kando kando ya Ziwa Nyasa. Na kupitia hilo tayari tumeshapata kampuni moja inaitwa Ado Tourist Transport, tayari kwa ajili ya kusafirisha watalii, watakuwa wanawatoa hapa na nje ya mkoa kuwapeleka Nyasa na maeneo mengine ya utalii. Lakini tayari tumekwisha pata wawekezaji ambao watajenga mahoteli ya kitalii katika fukwe za Ziwa Nyasa. Lakini hiyo haitoshi, tumeshapata mwekezaji ambaye atakuja kuwekeza katika ufugaji wa samaki wa kisasa ndani ya Ziwa Nyasa ili kuongeza kasi na kuongezea thamani mazao yatokanayo na uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie kwa kutoa taarifa ya ujenzi wa reli kutoka Mtwara, bandari ya Mtwara kwenda bandari ya Mbamba Bay. Nakushukuru sana Mheshimiwa Ngonyani, mbunge wa Namtumbo, kwa kulisema hili. Ndugu zangu, naomba mtambue serikali imekwisha anza mchakato wa ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Mtwara Port kwenda Mbamba Bay Port. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Lengo la ujenzi wa reli hii ambao upembuzi yakinifu umekwisha anza ni kusaidia kuboresha huduma ya usafiri na usafirishaji na kwenda kupanua korido ya kusini ipanuke zaidi kiuchumi. Sasa gharama za usafiri na usafirishaji tutakuwa tunatumia muda mfupi, tutakuwa na treni za mizigo na treni za abiria. Na taarifa za awali zilizopo, reli ile itapita karibu wilaya zote za mkoa wa Ruvuma. Nani kama Magufuli? Na vile vile itaunganisha na mkoa wa Njombe. Mambo haya Magufuli anayoyafanya ni mpango wa Mungu kutuletea rais mwenye maono, rais ambaye ni mfano na analiliwa na watu wengine, na sisi tunasema hatuwapi, huyu ni rais wetu. Maono haya Mheshimiwa Rais tuendelee kumuombea ili Mungu ampe afya njema, kwa sababu sasa Tanzania inabadilika, Ruvuma inabadilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kuwashukuru wajumbe wote kwa kuipokea taarifa yetu hii ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo nimewasilisha. Kilichobaki ni utekelezaji, na nawaahidi inshallah Mwenyezi Mungu atupe pumzi na afya njema. Ilani ijayo naamini itakuwa na mambo makubwa na mazuri zaidi kuliko haya leo, kwa sababu mabilioni na mabilioni yanaendelea kuingia ndani ya mkoa wa Ruvuma kwa jinsi rais wetu anavyotupendelea.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia.